Sisi Wizara ya Maji hatutokubali kumwona rais wetu anasononeka, hatutokubali kumwona wananchi wetu wakilalamika swala la maji. Eneo la Mkuranga ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa sana. Wakati mwingine hata wataalamu wetu walitupotosha. Leo tunataka kuleta fedha kwa ajili ya kutatua tatizo la maji, wanasema vyanzo hakuna, maji hayapatikani. Kumbe walikuwa na mawasiliano ya ukaribu na watu wenye maboza ili wauze maji. Lakini baada ya kwamba DAWASA maji yapo, tenki limekamilika. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Kila kazi tuliowapa DAWASA hamjatuangusha. Hongereni sana, Mungu awabariki sana.
Sana. Sasa watu wa Mkuranga hawataki tena maneno. Watu wa Mkuranga wanachotaka maji. Maji, ndugu zangu, hayana mbadala. Maji si kama wali, kwa maana ukikosa wali utakula ugali, au ukikosa ugali unaweza ukala ndizi. Mtu anaokosa maji anapata maradhi tu. Kwa hiyo niwatake DAWASA, mmesema hapa mpaka mwezi wa pili. Mimi nafikiri kama mnaweza mkaongeza nguvu walau mwezi wa kwanza, hata kama katikati wapi, lakini mradi huu tufanyaje, tukamilishe ili tuende na kazi nyingine, ili tuende katika hiyo phase ya pili. Lakini huu mradi ifikie mwisho, watu hao wametuvumilia sana. Naamini uwezo huo mnao na mnaweza, na sisi kama wizara hatutokuwa kikwazo kuhakikisha kwamba mradi na dhamira njema ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha wanamkuranga wanapata huduma ya maji, basi wanaipata hivyo kwa haraka. Kwa hiyo DAWASA nadhani naomba.